Huyu ndiye mwanamke mwenye umbo lakini pia ndiye mwanamke ambaye amewahi kuwa kivutio zaidi kwa wanaume wengi duniani. Anaitwa Sarah Baartman, mzaliwa wa Afrika Kusini kutoka katika kabila la Khoikhoi. Alizaliwa mnamo mwaka 1789, lakini pia alikuwa ni mwanamke mwenye maumbile makubwa na yenye kuvutia zaidi, hususan upande wa makalio yake, kama jinsi ambavyo unaweza ukatizama baadhi ya picha ambazo nimekuwekea hapa. Umbo lake liliwavutia sana wazungu kwa wakati huo. Kutokana na umbo lake hilo, mwaka 1810 wazungu walimchukua kwa lazima na kumpeleka Uingereza, ambapo alitumika kwa kufanyiwa maonyesho jukwaani na kuingizia pesa kibao wazungu hao. Kwa sasa unaweza kuita event sio kama freak show. Lakini pia mwaka 1814 alihamishiwa Ufaransa, ambako pia alikuwa akifanyiwa maonyesho akiwa uchi wa mnyama. Watu walikuwa wakimuita Hottentot Venus, mungu wa mapenzi wa Khoikhoi. Sarah alifariki mwaka 1815 akiwa na miaka 26 pekee tu, na inasemekana alikufa kwa ugonjwa wa zinaa unaitwa kaswende, ambao kwa kisayansi unajulikana kama syphilis. Lakini pia mabaki ya mwili wake kama fuvu pamoja na sehemu zake nyeti ziliendelea kufanyiwa maonyesho katika makumbusho huko Paris, Ufaransa hadi miaka 1970. Mwaka 2002 serikali ya Afrika ya Kusini ili force ama ili command mabaki hayo ya Sarah Baartman kurudishwa nchini humo, na mwaka huu 2002 mabaki hayo yaliweza kuzikwa katika kijiji ambacho alizaliwa huko katika kabila la Khoikhoi. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Bongo 98. I'm out.